Kusema ya watu wanaona poa, ndoa fulani kaitia doa.
Hii ndio siri ya mwanaume. Mwanaume anatakiwa awe mkakamavu, awe shapu, usiwe kama dada zako. Sawa?
Fatuma. Kwanza vijana viatu. Rafiki yangu.
Yaani nini kwanza niambie.
Fatuma, kuna hujui? Fatuma, yani si nikueleze vipi? Mimi nilikuwa napita kwenye chocho za hapa hizi kuna nyumbani. Ghafla nasikia kelele dada. Mpige mpige. Kwenda tunakutana na Hamadi na shoga yetu. Uliza nani? Shoga yetu.
Nani?
Margaret.
Margaret
anapigwa migumi na Kani.
We.
Na Kani namshindilia migumi.
Kisa nini? Kisa.
Sijui shoga yangu, lakini kashindiliwa. Nakwambia kile kisi akipigwa ile kiti. Akitiki basi kinywa ile kiti na furaha nakwambia mwanzo zamani nilipata kinywaji nipige nne nianze kukinywa kile kinywaji.
Sasa kwa nini hujanipigia simu na wewe imekuwaje?
Fatuma.
Maana analinga yule mtu analinga anajiona yeye ndio yeye yani. Yaani sijui anajionaje.
Yaani
maana analinga anajiona yeye sijui kama sijui kitu gani.
Dada,
na wewe unapenda ugomvi kuliko kula. Kama nilikuwa nakuona vile.
Mimi tena? Kucha, sio unyayo, nasema kucha namna ile kama
Mume wangu leo huendi sehemu yoyote. Sio, umenielewa? Nisikilize nikwambie mume. Hivi umeniona mimi chizi? Unaniona Tahira punguani ambaye hana akili hata kidogo. Eti oh, naenda kazini. Kuna kazi gani siku ya Jumapili wewe?
Unachokiongea unamaanisha unakijua kweli? Kama sasa ni kazini nakwenda.
Kwa mahara zako.
Yaani sitaki hata kuzisikia hizo habari zake tena.
Kwa nini?
Yaani zimenichosha tu.
Mbona unachoka mapema? Kabla hujamhukumu kwa lolote, ni bora ukakaa naye chini yeye mwenyewe akuthibitishie.
Ina maana Margaret chizi? Mimi na 100% kabisa kwamba alichokisema ni cha ukweli. Na kama anadanganya, kwa nini Kani alienda kumpiga Margaret?
Amempiga?
Haya, amekupiga kisa nini?
Amenipiga eti kisa nimwambia demu wake ukweli kama yeye ni malaya. Sasa dada, mimi hapo nimekosea nini hapo? Mpaka kanipiga kama hivi.
Yaani kama ni hivyo ni sawa tu.
Sawa?
Ndio.
Kupigwa dada mimi ni sawa.
Hiyo tabia ya kulisha maneno mdogo wangu, sio tabia nzuri.
Kwa hiyo dada mimi kupigwa ni sawa.
Ni sawa tu walivyokupiga. Yaani hata sikuonei huruma. Tena hata hivyo pia yani naona kama kakuhurumia. Angekutoa jicho kabisa ili ukome hiyo tabia.
Kwani ni dhambi kusema ukweli?
Ndio ni sawa. Kwani kuna ubaya gani? Wewe unajua tabia ni nzuri.
Sasa nimesema ukweli.
Ukweli wewe nakuhusu nini?
Siku atakapokuja kuniua ndo utajua.
Wangekutoa jicho kabisa ili sione ndo ujue faida ya umbea ni nini. Tena usiniambie kabisa ujinga wako mimi huo. Sitaki hata kusikia.
Sio kumpiga tu. Nasikia Margaret yuko hoi.
Sema ya watu wanaona poa, ndoa fulani kaitia doa, kuku kachinjwa kumbe manyoya. Mshike mshike mkamate, kaleta fujo mtaani kwake. We mshike mshike mkamate, anazo habari ambazo so zake. Ona watu wanavyozozana, eti kisa mdomo wako mama, huku wapenzi wanaachana. Mbona hauna huruma mama? Dada yako namtesa sana, kutwa kudangadanga na mitaa, na umemwachisha na yule bwana, na ukome kwa sasa na mshinde njaa. Maneno
Maneno yake ulisha, ugomvi kusababisha, umbea kwake ni fursa, hajali